Haleluya, shalom shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni wenu Pastor Leonard Dionisi Maliti. Nimekuja kwenu tena na kuwasalimia na kuwatakia habari na mnaendeleaje wapendwa katika Bwana. Tupo katika ujenzi wa kanisa ambao unaendelea hapa kwetu Morogoro, Tanzania. Kama unavyoona mafundi wako juu, ni kazi ya ujenzi inaendelea. Ukiona hapo nyuma tumeona ni hema ambayo tunaabudia mwanzo, lakini sasa tunataka kuja kwenye hema jipya mahali hapa ambapo tunataka kuhamia sasa. Hivyo kuna mambo mengi tunahitaji kama unavyoona hapo, mwendelezo wa kuanza kupaua na kupiga mbao na kuanza kuzungusha mbao, limeweza zoezi hilo kuendelea. Zoezi hilo limefanikiwa, linaendelea vizuri, lakini tunahitaji wa bati kati ya bati 50, tunatakiwa bati 50 isizopungua bati 50 kwenda 55 ili tuweze kufanikisha kupaua jengo hili la kuweza kumwabudia Mungu. Mahali hapa ni madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya kumwabudia Mungu. Tunawakaribisha watu wote na waalika ndugu wapendwa katika Bwana popote mlipo, ambaye mnahusu kuhusu Mungu, kuhusu kujenga madhabahu. Madhabahu ina faida tunapojenga. Kuanzia sasa tunajenga madhabahu ya Mungu ili kuinua hata uzazi wetu, hata uzazi utakaofuata, na uzazi wetu unaofuata unaweza kufika katika baraka hizi za Mungu, hata wajukuu na vitukuu tunapojenga madhabahu. Watu wengi walijenga madhabahu za mila na desturi, na hivyo zile zimesimama kwenye maisha yao. Lakini tunapojenga madhabahu ya Mungu pia, madhabahu ya Mungu ina thamani mbele za familia zetu, koo zetu, maisha yetu. Hivyo tunakuwa tumewekeza kwa Bwana katika kujenga hema. Hema hili ni hema la kuabudia kanisa la Kristo Yesu ambalo ameliacha ulimwenguni. Kristo amekwisha chagua kanisa ambalo ni mimi na wewe. Hivyo tunahitaji kuwa na jengo la kuweza kumwabudia ili kanisa liweze kuabudu katika roho na kweli. Kumbuka tuliwaletea klipu ambazo zilipita huko nyuma, tulikuwa tunaomba machangizo na kadhalika. Tumeweza kufikia hapa katika ujenzi huu, na hapa tunajenga la muda, lakini tunatarajia miaka mingine ijayo tutakwenda kujenga kabisa la kudumu ambalo Mungu atakuwa ametubariki katika eneo letu zuri, tutakuwa tumelifanikisha tu kwa imani. Mungu wetu tunamtumikia ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu. Mbarikiwe sana wote ambao mtashiriki. Tunawakaribisha sana kushiriki pamoja nasi kujenga nyumba ya Mungu, nyumba ya kanisa ambayo kanisa la Kristo laweza kumwabudu pale. Hivyo unaweza kushiriki pamoja nasi kwa sadaka yako, tumia namba ya M-Pesa namba ukiwa mataifa ya kigeni, mataifa ya nje kutoka Tanzania. M-Pesa namba yetu ni alama ya kujumlisha 255 762 777 370. Ndio namba zetu za kuchangia kuweza kuitegemeza kazi ya madhabahu. Mungu awabariki ninyi ambaye mnaendelea kuchangia na kusapoti kazi hii ya madhabahu, kuinua madhabahu ya Mungu. Mungu awabariki sana, na Mungu wa mbinguni asiwaache, awainue, awazidishe, awaongeze kwa kila kazi mnazozifanya kila siku. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kama unataka kuwasiliana na mimi kwa maombi na maombezi, unaweza kutumia namba ya WhatsApp namba alama ya kujumlisha 255 6, unapiga 6 0 6 2 3 500 566 520. WhatsApp number. Unataka kunipata kwa WhatsApp number, unahitaji maombi ama ushauri, maombi na maombezi, utatupigia kwa namba ya WhatsApp number alama ya kujumlisha hiyo hiyo, na nitaiweka hapo mwisho wa clip hiyo, tutaweka hiyo namba. Mungu akubariki.